Hai wapenzi watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya SU Tech TV. Leo nimewaleteni tiba mbadala ya jino kuuma na jino kutoboka. Tiba hii ina nguvu kubwa sana, hivyo hauwezi kwenda kung'oa jino mahali popote pale, bali jino litajing'oa lenyewe taratibu kulingana na nguvu kubwa iliyopo katika mmea huu. Mmea huu hauko peke yake, na mmea huu pia unaitwa utupa. Sijui kwa kikabila lenu nyewe mnahitaji, lakini mnafahamu kwa jina la utupa. Utupa huu hauweki peke yake, bali utachanganya na kitu kama hiki hapa, hiki. Hii hapa inaitwa ndula au mtula au ndulomvu au ndulele, kulingana na kabila lenu, ila kwa mimi nafahamu kwa jina la ndulomvu. Tiba hii unachanganya hivi vitu vyote viwili kama unavyoona hapa. Hapo utachukua kisu chako, utakata hii ndulomvu, utaiweka katika kinu. Sio lazima nikuonyeshe katika kinu, kwa sababu kinu mwenyewe pia vile vile unakijua. Kwa hiyo haina lazima kukuonyesha kinu hicho, ila itakubidi uvitwange vitu hivi vyote kwa pamoja. Baada ya kutwanga ndula na hilo jani la utupa, utakapotwanga kwa pamoja, utachukua maji ya baridi utaweka humo katika kikombe chako, alafu kisha baada ya hapo utasubiri kitu kama dakika 15 ili dawa yako iweze kulowana vizuri. Na baada ya kulowana vizuri dawa yako hiyo utaiweka katika jino linalokuuma wakati wa usiku, muda unapokwenda kulala. Hapo ndipo utakapoiweka dawa yako hiyo ya meno. Utachukuchua, utasukutua, na baada ya hapo, baada ya kusukutua, utaiegeshea katika jino hilo linalouma kwa muda wa dakika 1, kisha utatema. Baada ya hapo utalala, usiweke maji yoyote tena mdomoni na usile wala kunywa kitu chochote kile. Fanya hivyo mpaka asubuhi ya siku inayofuatia. Kwa uwezo wa Mungu jino lako litapona na jino hilo litaanza kupasuka na kutoka vipande vidogo vidogo bila hata wewe kulitoa. Jino ambalo ni bovu litatoka peke yake, hutahangaika nalo kwenda sehemu yoyote ile, kwa sababu kwamba litakuwa limeua wadudu wote. Wadudu wote wataangamia na jino ndio hilo litakalotoka bovu, itabaki yote ambayo ni mazima. Asanteni kwa kutazama chaneli yenu hii pendwa. Karibuni sana katika kusubscribe, kushare na kulike. Asanteni.